Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli yetu hii, chaneli ya Turiyu TV, kwanza kabisa kabla ya yote na kuombeni muende mkasubscribe katika chaneli yetu, ili mradi kuendelea kuwa ni wanafunzi wa darasa letu hili ambalo sio nyingine bali ni Madrasa At-Turiyu inayopatikana katika nchi ya Tanzania jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, katika siku ya jana tulitoa darsa tukafundisha kwamba kila mtu ana sura yake ndani ya Qur'ani, ambayo sura hii akiisomewa au akiisoma kwa utaratibu mzuri, basi ndiyo sura ambayo itakayokwenda kumtengenezea mambo yake, kumsafisha dhidi ya nuksi, mikosi, mabalaa na matatizo mbalimbali. Lakini sura hii hii kadhalika ni sura ambayo inaweza ikamtengenezea mambo yake, ikamuupdate katika shughuli zake za kijamii na ikamfanyia kinga. Sura hii hii ikamkinga dhidi ya uchawi, wachawi na majini na viumbe wabaya. Na sura hii hii ndiyo sura ambayo inaweza ikamtibu kama endapo atapata kombe la sura hii. Kwa hiyo kitaalamu ni kwamba kila binadamu katika hii dunia, awe Mkristo, awe Shinto, awe Buza, Muislamu, Kukun, Punjab, sijui, yani kuna baadhi ya watu wanaweza kufikiri labda ni Waislamu tu peke yao. Hapana, kila binadamu, maana dini ziko nyingi. Tukitaja Shinto ni dini ya wenzetu, Buza ni dini ya wenzetu, kuna dini zinaitwa paka Kukun, kuna Punjab, kuna dini nyingi zinafika zaidi hata ya dini 10,000. Lakini katika hizi dini zote hizi ambazo tunazungumzia, yoyote atakayekuwa katika jina lolote katika majina haya, basi anayo sura yake ndani ya Qur'ani, anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambapo sura hii akiisoma ipasavyo kwa vyovyote vile, ndiyo sura itakayokwenda kufungua matatizo yake biidhnillahi alkarim. Lakini pia tukasema kwamba sura hii inakwenda kufungua matatizo, lakini sio kufungua bali kupiga kinga katika mwili wake. Lakini sura hii inatakiwa itumike kwa kutumia maji yoyote ya aina hizi tutakazozitaja. Mathalan, maji ya kisima yale yaliyotulia, sio yanayovutwa na pampu. Maji ya kisima yaliyotulizana sehemu moja, au maji ya Zamzam, au maji ya mvua. Maji haya yakipatikana, basi yatakuwa ni maji mazuri sana kwa huyu mtu kuweza kutumia. Lakini pia vile vile maji haya yapatikane kidogo tu. Mathalan, ukipata maji ya kisima kidogo tu, hata kama karobo kidogo tu, hata kachupa kadogo tu, ukaenda ukachanganya na maji yako ya bomba ndoo nzima, basi sio mbaya. Ukapata tu maji haya machache, haya maji madogo haya yakasomewa kisomo chako kinachostahiki, yakachanganywa na maji ya marashi, kisha yakaenda yakatiwa katika ndoo ya lita 20, khalas, inatosha kabisa. Ukayatumia maji yako kwa kunywa hayo utakayoyachanganya, utakuwa unakunywa pamoja na kukoga, kunywa pamoja na kukoga. Walillahi alhamdu, japokuwa kwa muda wa siku 21, walillahi alhamdu, utakuwa safi na salama. Na sio kukoga, kukoga aidha kujimwagia yale maji tu katika mwili, na usijimwagie ukiwa uko sehemu ambayo sio safi. Mathalan, unaweza ukachukua beseni chumbani kwako ukaliweka juu, ukaliweka chini, alafu kisha wewe ukasimama juu ya beseni, ndani ya beseni, alafu ukajimwagia yale maji kuanzia juu mpaka chini, unakuwa umeitoharisha vizuri kwa kutumia kisomo chako. Basi kwa kuyafanya hayo mambo yatakuwa safi na salama. Alafu yale maji yanayobakia unayamwaga, yalla khalas. Sasa basi, kwa hali kama hii, kila binadamu anacho kisomo chake. Sasa nataka nikwambie kwamba leo tumekwenda kutazama majina ya watu. Tulisema tutatazama kila siku tutakuwa tunatazama majina ya watu watano tu, lakini kwa sababu leo siku ya kwanza watu wengi wametuma majina, tumejaribu kutazama majina ya watu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na hili la 9. Tumejaribu kutazama majina ya watu 9, yani wote walio comment tumewatazama majina yao, kasoro baadhi ya wachache kama wawili majina yao yameshindwa kueleweka, yani wameandika lakini sijajua wamekusudia nini katika hayo majina. Wawili tu ambao pengine tungekuwa 11, lakini wawili majina yao hayajaeleweka. Kwa hiyo unapoandika pia andika kitu kieleweke katika comment, andika kitu kieleweke. Na tumewazuia watu wasije kwenye WhatsApp. Njoo kwenye WhatsApp sio kwa ishu ya majina. Kama unataka kuja kwenye WhatsApp njoo kwa jambo lingine, lakini ishu ya majina tunamalizana nayo katika comment. Wewe ukitoa comment na sisi tutakusaidia kukutazamia jina lako, tutarusha katika kipindi, utasikiliza jina lako, utakuwa umepata majibu yako. Kama una swali zaidi ya hapo ndio utatufata sasa katika WhatsApp, lakini ukija katika WhatsApp utatumia nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Yani kwa maswali zaidi ya hapo utatufata katika njia za WhatsApp. Sasa leo tunakwenda kutoa majibu ya watu waliojaza majina yao, lakini naomba nikuombeni nyinyi ambao mmejaza kwa wingi. Tulisema majina mwisho ni matano. Ninaomba unapo comment, hebu jaribu kwanza kuangalia wenzako wamekwisha weka majina yao. Ukikuta yametimia majina matano, basi tafadhali usiweke jina lako, acha tu, bora tu comment, uliza swali, toa pongezi, mashallah, kwa sababu ukitupongeza wallahi unatupa nguvu ya kuendelea kuyafanya haya, tunapata nguvu. Lakini usituponde, ukituponda unatudhoofisha, unatufanya tuendelee tujione, yani kiukweli wallahi sio siri. Kuna message kadhaa, comment, na nashukuru Mungu mimi comment zangu sijawahi kupata comment za mauzi, isipokuwa comment chache tu kipindi cha nyuma niliwahi kupata comment chache sana za maudhi, lakini hizo comment ni kama zilinidhoofisha fulani, nikajikuta nikipata comment za maudhi najikuta yani yale madarasa yangu nakuwa mzito kuyafanya, nakuwa mvivu kwa sababu ya lile udhi la mtu mmoja tu au maudhi ya watu wawili. Kiukweli nakuaga hivyo. Na nikwambieni tu, comment za maudhi zinamrudisha mtu nyuma, anakuwa anaona uzito kufanya lile jambo. Hili jambo tunalifanya kwa ajili ya kujitolea tu kwa uwezo wa Allah. Hizi ilmu tunafundisha kujitolea, kutafuta radhi za Mungu. Sasa ni bora umfate mtu WhatsApp ukamweleza, bana, hichi unachokifanya sio sahihi au hivi na vile, basi inakuwa inapendeza. Lakini mimi binafsi ninaona sidhani kama ninachokifanya sio sahihi, kwa sababu hizi ni ilmu tunafundisha. Kwa hiyo kama unaona mwenyewe sipo sawa, nifate private afu nielekeze, kuliko kuniletea maudhi katika comment. Hii inakuwa sio sawa kwa kweli, inakuwa ni kitu kibaya ambacho sio sahihi. Sasa naomba nirudi katika darasa letu. Kwa hiyo tunaomba watu waje kwenye comment, na nimesema tutatumia haki na tutafuata haki. Tunawaheshimu sana, tunaona aibu mkitufata katika WhatsApp mkatuambia, ustadhi, mimi nataka jina langu naitwa fulani fulani, naomba unitazamie. Kikweli naona aibu, natamani nikutazamie, lakini sasa kwa haki nakuwa nimewadhulumu wengine, kwa sababu wewe hujawahi kule katika comment, wewe unachelewa, umeacha kutokuwahi, umeacha kuwahi kule, alafu unataka ufanyiwe tu mambo simple simple. Basi insha Allah, kama unataka kufanyiwa mambo simple simple tu kwa hivyo, kwa sababu umechelewa kule, basi unakuta kiukweli haya mambo tunayofanya kwa nyakati maalumu. Yani mathalan kama sasa hivi ni asubuhi, naamua kuyafanya saizi asubuhi, Alafu pengine nitapata nafasi nyingine jioni, nitakuja kuyafanya jioni. Lakini wewe unapokuja private, maana yake utanishurutisha mimi niache mambo yangu hapo katikati nifanye jambo lako. Sasa inakuwa ni changamoto, inakuwa ni zahma, utashindwa kufanya kazi ya kuleta asbabu ya kutengeneza maisha yako nyumbani, ya kupata staftahi, ya kupata mazingira kidogo ya kulisha familia, alafu utaanza kudili na watu. Hii itatukosti. Basi ni afadhali ukaweza kuja kwa staili kama hiyo, alafu subhanallah, hebu hilo tuliacha kwanza, tulizungumzie hili swala la hapa sasa hivi. Tunakwenda kutazama majina ya watu maalum. Naomba nirudie tena kwa kusema kwamba yoyote ambaye atakutwa na sura yake iko fulani, basi ajitahidi kuifanya dua yake kulingana na hesabu, yani Qur'ani yake asome au amtafute mtu amsomee kulingana na idadi ya jina lake katika herufi zake. Sasa naomba nitoe maelekezo, alafu kisha nije nitoe maelekezo tunafanyaje visomo vyetu insha Allah biidhnillahil karim. Insha Allah sasa naomba twende moja kwa moja tukaingie katika madarasa yetu, au katika darasa letu hili la kufafanua kila aina ya majina. Walillahi alhamdu, jina letu la kwanza katika comment ambalo lilicomment au comment wetu wa kwanza katika darasa ambalo tulilolifanya, comment wetu wa kwanza anaitwa Nafisa. Nafisa huyu ni, nafikiri ni binti huyu anaitwa Nafisa. Nafisa tumepiga hesabu zake. Nafisa tumeangalia tukakuta nuni ni 50, fe ni 80, ye ni 10, sini ni 60, ta umarubutwa inakuwa Nafisat, anakuwa tunapata 5. Alafu tukaangalia jina la mama yake ni Sheikha. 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 Jina la mama yake ni Sheikha. Sheikha. Naam, hebu Nafisa kwanza tumuache. Huyu Nafisa tumuache, kuna utata hapa katika jina lake. Sheikhat hapa tutakuwa tumelikosea, maana yake lazima tuweke Sheikha, kuna ta umarubutwa. Sheikhat. Sheikhat. Hebu hili jina tuliache kwanza. Turudi samani Nafisa, kama utakuwa unanisikia basi naomba jina lako tumeliacha kwanza. Tunaingia kwa Sheikha. Sheikha hesabu zake no. Tunaingia kwa Mwana Hawa. Mtu wa pili kucomment alikuwa anaitwa Mwana Hawa, mama yake anaitwa Zuhura. Iza Zuhura. Basi tunakwenda kama jinsi ilivyozoeleka Zuhura. Mwana Hawa tunakuta mimu ni 40, wau ni 6, nuni ni 50, he ni 5, alif ni 1, wau tena ni 6, alif ni 1, ambako sawa sawa hii tunaunganisha na ile jina la moja kwa moja ambako ni sawa na Zuhura. Ze ni 7, he ni 5, wau ni 6, re ni 200, ta umarubutwa. Hii inakuwa ni sawasawa na jumla yote ya idadi yake ya jina lake Mwana Hawa anakuwa na hesabu ya 326. Kwa hiyo uzito wa jina la Mwana Hawa linakuwa ni 326. 326, huyu Mwana Hawa anakuwa ni 326. Je, anatakiwa atumie sura gani katika sura ya Qur'ani? Yani siri ya sura yake katika Qur'ani ni sura gani? Mwana Hawa tunamkuta siri ya sura yake katika Qur'ani anakuwa ukichukua 326 ukaipeleka kule katika Qur'ani nzima ina juzu ina sura 114. Tukienda kufanya kukompea na ile Qur'ani tunapata sura yake inadondokea ni sura ya 98. Sura ya 98 ukitazama katika mashafu unakuta sura ya 98 ni Suratul Bayyina. Suratul Bayyina maana yake ni sawa na lam yakuni, ni Suratul Bayyina ambayo ni lam yakuni, na inasomwa kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina. Hiyo ndio sura ya dada yetu Mwanahawa, sura ya Mwanahawa. Sasa kwa kuwa ni sura ya Mwanahawa hiyo, basi Mwanahawa anatakiwa aisome lam yakuni alladhina kafaru, sura ya 98, lam yakuni aisome mara ngapi? Huyu Mwanahawa anatakiwa aisome mara idadi ya herufi za jina lake pamoja na mama yake. Idadi ya herufi zake ni ngapi? Idadi ya herufi ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Anatakiwa aisome lam yakuni mara 12 kwa muda wa siku 21. Lam yakuni mara 12 kwa muda wa siku 21. Ikiwezekana anaweza akaisoma lam yakuni mara 12, akarudia tena 12, akarudia tena 12, akafanya hivyo kwa mara 21, atakuwa amepata idadi ya sura zote, au atakuwa amefanya ni sawa na siku 21. Halafu moja kwa moja sura hizi zinasomwa katika maji. Maji gani? Maji ya Zamzam au maji ya kisima au maji ya kama tulivyoeleza, au maji ya mvua. Lakini maji haya utatumia tu ni maji machache, maji madogo sana. Kisha maji haya utakapoyasomea dua, utakwenda kuchukua maji yako ya nyumbani kwako, aidha ndoo nzima, ukayachanganya na kile kichupa kidogo, changanya na kile kichupa cha yale maji yako yaliyosomewa, kisha unapata maji mengi ya kutosha. Haya maji utakayoyapata yatumie kwa kunywa kwa muda wa siku 21, kunywa pamoja na kujipaka mwili mzima, kunywa pamoja na kujipaka. Walillahi alhamdu. Utakuwa umejisafisha kwa kutumia Qur'ani yako, sura yako inayoendana na mfumo wako. Hiyo ndiyo roho yako, ndiyo Qur'ani yako, dadangu Mwanahawa. Kama utakuwa una swali zaidi ya hapo, unaweza kutufuata katika WhatsApp yetu insha Allah. Hapo tumemalizana na Mwanahawa. Tunakuja Bwana Hamisi ambaye mama yake anaitwa Mariam. Huyu Bwana Hamisi tumetazama katika hesabu zake tukagundua kwamba khe ni 600, mimu ni 40, ye ni 10, sini ni 60. Kwa hiyo tunapata Hamisi. Alafu tunakwenda Mariam, mama yake Mariam, mimu ni 40, alafu re ni 200, ye ni 10, kisha mimu ni 40 tena. Kwa hesabu za Mariam tunapata 660. Kwa nini tunayafanya haya? Tunafanya hivi kwa kutoa hesabu moja kwa moja ili hata wale wajuzi wa elimu hii waweze kutufuatilia vizuri pale ambapo tumekosea, watukosoe kwamba ustadhi, hapo kidogo naona katika abjadi umekosea, mbona khe umesema ni 600 wakati khe ni 500. Basi tuweze kukosoana ili mradi turekebishane. Tunaamini kwamba inawezekana sisi ni binadamu, kuna makosa tu ya kibinadamu. Kwa hiyo kama nitakuwa nimeghafilika na isoma hii, kama nimeghafilika unikumbushe wewe ambaye pengine ni mjuzi, daktari mwenzangu kama mimi, ili mradi tuweze kufundishana mambo yaweze kwenda sawa vizuri kabisa ipasavyo. Na elimu hii pia tunaiweka wazi kuyafanya haya, maana yake pia na wewe upate kujua namna ya kutumia hizi abjadi. Kwa hapa tuna njia mbili, tunakujulisha na wewe uzijue abjadi, lakini pia tunakujulisha, tunayasoma haya wazi wazi, ili mradi kama tumepata accident ya kukosea, wewe upate kutukumbusha, ambaye pengine umekuwa ni mfuatiliaji mzuri na ni mjuzi pia wa mambo haya. Kwa uwezo wa Allah niseme kwamba jina Hamisi mwenye mama Mariam, huyu ana hesabu za 660. Hesabu zake ni 660, na 660 hii kuikompea katika Qur'ani tunapata jumla yeye anatakiwa asome sura ya 90. Sura ya 90 ni sura gani katika sura za Qur'ani? Sura ya 90 ni Suratul Balad. Sura ya 90 ni Suratul Balad. Suratul Balad ni sura gani? Suratul Balad maana yake ni hii hapa ambayo inasomwa hivi kama ifuatavyo. Suratul Balad. Suratul Balad ndiyo sura ya 90, inasomwa Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad laqad khalaqna al-insana fi kabad. Hii ndio Suratul Balad. Kwa hiyo Bwana Khamisi, unatakiwa usome Suratul Balad ambayo ndiyo hiyo tuliyokutajia hapo, lakini uisome mara ngapi Suratul Balad Bwana Khamisi? Bwana Khamisi, unatakiwa Suratul Balad uisome kwa idadi ya jina lako. Jina lako lina herufi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pamoja na zamama. Kwa hiyo hii Al-Balad unatakiwa uisome mara 8. Uisome mara 8. Samahani, yule nilighafilika kidogo. Yule mwana Hawa anatakiwa sura yake ana herufi 12 katika sura yake. Kwa hiyo anatakiwa aisome hii kwa muda wa siku 12, aisome mara 12 kwa muda wa siku 12. Na huyu Bwana Khamisi anatakiwa aisome sura yake mara 8 kwa muda wa siku 8. Mara 8 kwa muda wa siku 8. Lakini unaweza ukasoma siku moja kwa kukompea siku zote 8. Yaani kwamba kwa siku moja si unakuwa unasoma mara 8. Sasa wewe utafanya 8 mara 8. Utajua hapo itakuja jibu ni ngapi. Kwa hiyo utasoma kwa siku moja, jambo limekwisha insha Allah biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo Khamis, Suratul Balad isome mara 8. Kisha utaisoma katika maji yako madogo tu ya mvua au ya Zamzam au maji ya kisima. Kisha maji hayo utakwenda kuyachanganya na maji mengi, hata maji mengi uwezo wa kindoo kidogo utachanganya pale, na kisha maji yako hayo utakuwa unakunywa pamoja na kujipaka mwili mzima. Weka nia kunywa na kujipaka mwili mzima. Kwa uwezo wa Allah utakwenda kuondosha manuksi, mamikosi, mabalaa na kutengeneza mambo yako. Na ujitahidi sana hii sura uwe unaisoma mara kwa mara. Ukiamka asubuhi soma, isipite siku 3 umesoma sura hii, alafu unamwambia Mungu, ya Rabbi, kulingana na sura yangu hii, basi ya Rabbi nifungulie mambo yangu. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah, Bwana Khamisi, Mungu atakufanyia sahali katika mambo yako. Haya, tunakuja huyu mtu mwingine, yeye hakututajia jina lake, yeye amepiga hesabu yeye mwenyewe, amepata hesabu ya 263 ambayo ni sawa na jina lake. Kisha jina la mama yake amepata 622. Sijajua ni nani jina lake, sikumbuki jina lake ni nani, lakini ametuletea hesabu tu peke yake. Sasa hesabu zako zote tumezipigia hesabu na sisi tukapata wewe unatakiwa usome sura ya 87. Sura ya 87. Sura ya 87 unatakiwa usome. Ni sura gani hii? Ni Suratul A'la. Suratul A'la ambayo si nyingine bali ni Sabbih Isma. Kwa ndugu yangu wewe unatakiwa usomewe Sabbih Isma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa, mpaka mwisho wa hii sura. Hii ndiyo Suratul A'la. Utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara idadi ya jina lako. Idadi ya jina lako katika herufi sisi hatuzijui kwa sababu wewe umetuletea idadi tu, umepiga mwenyewe. Sasa naomba pia katazame idadi ya herufi za jina lako, alafu hapo ndipo utaisoma Sabbih isma rabbikal a'la mara idadi. Kama na wewe umepata idadi ni 8, basi utaisoma mara 8 kwa muda wa siku 8 insha Allah biidhnillahil karim. Haya, tunakwenda bila shaka wewe utakuwa ni mtu muelewa, ni mjuzi zaidi kwa sababu umeweza kupiga hesabu za abjadi wewe mwenyewe. Insha Allah Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie ilmu na akupe ufahamu wa zaidi na zaidi. Na mashallah tunakupendeni nyinyi nyote na tunatamani Mwenyezi Mungu akufanyieni sahali kupitia hii elimu ambayo tunayokufundisheni. Insha Allah. Sasa tunakwenda kwa mtu mwingine ambaye sio mwingine, naye ni nani bwana? Huyu mwingine anakuwa ni Anakuwa ni Abdullahi Zainab, au tunasema Abdallah, lakini mama yake anaitwa Zainab. Abdallah mama yake anaitwa Zainab. Abdullah mama yake anaitwa Zainab. Huyu Abdallah jina lake tunaliweka kama Abdullah au Abdullah. Mama yake ni Zainab. Hesabu zake zote zinatimia ni 207, ambapo huyu tumekompea katika Quran tumekuta sura yake ni sura ya 93. Sura ya 93 ni sura gani? Ni surati Duha, Ad-Duha, ambako inasomwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula, mpaka mwisho wa hii sura. Kwa hiyo hiyo sura Duha ndio kama hiyo, tunajaribu kuisoma kidogo ili upate kujua, maana tukitamka tu majina ya sura kama Suratul Ala, mtu mwingine anaweza akaelewa Al-Ala ndio sura gani, lakini ukianza sabbihisma rabbikal ala, kwa mtu anakuwa kumbe ni sabbihisma. Kwa hiyo Wadduha au surati Duha ndio ile wadduha wal-laili idha saja. Kwa hiyo sura Duha ndio sura yako ewe ndugu yangu Bwana Abdallah mwenye mama yake Zainab, Abdallah mwenye mama Zainab. Kwa hiyo kwa kuwa sura yako ni sura ya 93, ni sura Duha, unatakiwa uisome mara ngapi? Jina lako ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Jina lako lina herufi 11. Utaisoma hii sura Duha mara 11. Mara 11 kwa muda wa siku 11. Lakini kama tulivyosema, unaweza ukasoma kwa siku hiyo hiyo moja ukasoma 11 mara 11. Basi utajua mwenyewe utapata ngapi, alafu hapo ndipo utakaposoma. Usome katika maji hayo tuliyokuelekeza, kisha uende ukachanganye na maji mengi, alafu uwe unakunywa pamoja na kukoga, aidha kujipaka katika mwili wako. Hapo tumemalizana na ndugu yetu Abdallah mwenye mama wa Zainab. Tunakuja ndugu yetu Daniel, Daniel mwenye mama wa Lucia. Daniel, na nataka niwaambie hata Wakristo ndio Mkristo wa kwanza kumkuta katika majina haya. Yeye katika wote wametuma ni Waislamu, lakini yeye mmoja tukatuma akiwa kama Mkristo. Huyu anaitwa Daniel. Daniel mama yake anaitwa Lucia. Huyu hesabu zake zote uzito wa jina lake ni 215, lakini sura ya Daniel ni sura ya 101. Daniel sura yake ni 101. Sura ya 101 ni sura gani? Suratul Qari'a. Al-Qari'a ndio sura yenyewe inasomwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'atu mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Hii ndio sura ya ndugu yetu Bwana Daniel, ambaye huyu sio Muislamu, yeye ni Mkristo, lakini pia tunakukaribisha katika Uislamu Daniel. Nafasi za kusilimu ziko wazi, hakuna malipo yoyote, wala humwagiwi maji, wala huendi kutumbukizwa katika bwawa, bali ni kutamkishwa maneno machache tu unakuwa umekwisha silimu Daniel. Na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuja katika dini yetu ya Kiislamu, dini nzuri kabisa, dini ambayo walikuwa nayo manabii mbali mbali. Basi tunakuhusia, ni hiari yako, ukipenda kuja alhamdulillah, karibu. Tutafurahi kuwa na wewe katika Uislamu. Alafu kama haujapenda kuja basi ni hiari yako, inategemeana insha Allah. Lakini Daniel, sura yako ndo kama hiyo. Lakini Daniel utasoma mara ngapi? Utasoma mara 1, 2, 3, 4, 5, alafu kuna la mama 6, 7, 8, Lucia 8, 9. Yes Daniel, Utasoma mara 9 jina lako. Kwa hiyo Suratul Qari'a utaisoma 9 mara 9, utaisoma mara 9 kwa siku. Kwa siku moja utasoma mara 9, lakini utaisoma kwa muda wa siku 9. Kwa kama ukiamua siku moja kumaliza kabisa, utasoma 9 mara 9, utakuwa umemaliza kabisa mchezo. Kwa ndugu yangu Bwana Daniel, hapo jambo limekwisha. Nenda katumie maji yako, changanya na maji mazuri mengi, koga kila siku, pamoja na kufanyaje na kujimwagia mwili mzima. Inshallah Mwenyezi Mungu atakutia taufiki, mambo yatakuwa safi na salama. Hii inakwenda kukufungulia maisha yako na utaratibu wa kashikashi zako zote katika maisha yako. Inshallah Bwana Daniel, nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumemalizana. Lakini Daniel, najua wewe kusoma Qur'an utakuwa huwezi bila ya shaka, kwa sababu wewe sio Muislamu, ni Mkristo. Kwa kuwa haujui Daniel, naomba nenda katafute shekhe hapo ulipo, mkoa wowote ulipo, mji wowote ulipo, hata kama utakuwa ni nje ya nchi, basi tafuta shekhe. Mashekhe wapo dunia nzima. Tafuta shekhe, mwambie akusomee hiyo sura yako kwa idadi hiyo ambayo tumekueleza. Akusomee sura yako kwa idadi yako ambayo tumekueleza, na kisha akusomee katika maji ya Zamzam, au akusomee katika maji ya kisima yaliyotulia, au akusomee katika maji ya mvua. Kisha akishakusomea kichupa tu kidogo, akukabidhi kile kichupa chako, wewe nenda kachanganye na ndoo, nenda kachanganye kwenye ndoo, basi jambo litakuwa safi na salama. Na kama utataka ustadhi akusomea ambaye ni mimi hapa, pia sio kesi, naweza nikakusomea, inategemeana na wewe uko sehemu gani. Kama uko mkoa tutakusomea, tutakutumia. Lakini nikikusomea mimi, maana yake mimi nina vijana wangu ambao kazi yao ni kusoma au kuwasomea watu. Kwa mimi naitoa hiyo kazi kwa vijana wangu, kwa sababu lazima tukusomee kwa siku moja, yani hesabu zako ni 9 mara 9. Kwa hiyo itasomwa sura ya kwanza, itakuja ya pili, itakuja ya tatu, tunamaliza 9. Alafu tunaanza tena tunasoma 9, tunaanza tena tunasoma 9. Kwa hiyo mpaka zitimie 9 mara 9, manake ni ndefu kidogo. Lazima niwe na vijana wenye kusoma. Kwa hiyo kwa kuwa unawapa kazi vijana waisome, na ndio vijana ambao wamezoea kazi hii kwa kuwasomea watu mbalimbali wanaokuja hapa, basi inshallah inabidi utoe swadaka, utoe swadaka kwa hawa vijana. Maana yake ili tuweze kwenda haraka kwa jambo lako, kwa sura yako, kwa sababu inatakiwa isomwe mara 9, tunatakiwa tuwe na vijana 9. Vijana 9 tunasoma raundi ya kwanza kwa pamoja, yani Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, sote kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahirrahmanirrahim, kwa pamoja. Al-qari'at mal-qari'a wama adraka mal-qari'a, wote kwa pamoja mpaka tunamaliza ile 9. Yani wale vijana wanamaliza zile, wakishasoma mara moja inakuwa zimesomwa sura 9 kwa wakati mmoja, kwa sababu zimesomwa na watu 9. Alafu wakishamaliza hapo wanarudia tena, wanaianza mwanzo, wanaipiga, zinaonekana 9 zingine za siku ya pili, zinasomwa tena 9 zingine za siku ya tatu. Kwa hiyo kwa kuwa hesabu zako ni 9, maana yake watasoma, watairudia 9 9, watazisoma mara 9. Wakishazisoma mara 9 watakuwa wamemaliza, kisha wataingia katika hesabu ya kumsomea mtu mwingine, nao watamsomea kulingana na idadi yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa hawa vijana lazima wawe 9, basi kila kijana mmoja ana swadaka yake. Manake wakimaliza pale, basi atakwenda kupewa swadaka yake ya kile kisomo ambacho kinatakiwa kusomwa. Kwa hiyo ni kisomo kirefu kidogo, kinahitaji, kwa sababu sura zetu hizi ni ndefu tunazozisoma, zinahitaji moyo. Vijana wetu wanasoma wakati mwingine mpaka sauti zinawakauka. Kesho inabidi uwapumzishe siku 2. Baada ya hapo wakati mwingine unawaita tena, wanasoma siku 5 mfululizo, wanapumzika siku 2, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Alhamis, ndio siku zao za mapumziko. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima ili jambo litumike. Kwa hiyo bwana nani huyu Daniel, sio vibaya. Hawa vijana wana swadaka zao, ambao kila kijana mmoja sadaka yake huwa ni sadaka yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tukimpa kijana mmoja sadaka yake wakiwa ni 9, maana yake wape sadaka zao waweze kukusomea ili jambo, kisha tukutumie dawa yako. Au kama unakuja hapa hapa nyumbani, tunakukaribisha, utafika hapa utakutana na hao vijana na watakusomea live kabisa bila ya chenga, tena ukiwa umekaa mwenyewe na maji yako, alafu watakukabidhi, utaondoka nayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi jinsi ilivyo. Bwana Daniel, nimekupa mwongozo wewe kwa sababu najua wewe sio Muislamu na inawezekana ili jambo ukawa huliwezi inshallah, lakini kwa wale Waislamu wasome wenyewe. La huwezi, basi utatuambia, tutajua namna gani ya kuweza kukusaidia, kwa sababu sio kila Muislamu ni msomi. Hii ilikuwa ni special for Daniel. Sasa inshallah tunakuja kwa ndugu yetu Luqmani. Luqmani mwenye mama yake anaitwa Farida. Huyu Luqmani hesabu zake tumeangalia tukaona tuna dali, no, tuna, kwa sababu kwa Daniel tulipata dali, tukapata dali, tukapata nuni, tukapata ye na ye na lam na lam tena na sini na ye na ye na alif. Lakini kwa Luqman tumepata lam, tukapata lam sawa sawa na 30, kaf sawa sawa na 100, mim sawa sawa na 40, alif sawa sawa na 1, nuni sawa sawa na 50, fe sawa sawa na 80, re sawa sawa na 200, ye sawa sawa na 10, dal sawa sawa na 4, ta marbutwa sawa sawa na 5. Jumla tumepata 520, ambapo 520 kuikompea na Qur'ani tunapata 64. Huyu Luqmani ambaye mama yake anaitwa Farida, yeye anatakiwa asomewe sura ya 64. Sura ya 64, Luqmani kama anatusikia anatakiwa asomewe sura ya 64. Yes, sura ya 64. Na hii sura ya 64 ni sura gani katika Qur'ani? Hebu twende tukaitazame sura ya 64. Sura ya 64 ni hii hapa, tunakwenda kuitafuta. Walillahi alhamdu, sura ya 64, sura ya 64 hii hapa. Tunapata sura ya 64 ni sura At-Taghabun. At-Taghabun ndiyo sura ya Bwana Luqmani, ambapo huyu bwana ataisoma sura At-Taghabun. Utaisomaje? Ni hii ambayo inasomeka kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Wallahu bima ta'maluna basir. Hiyo ndio Suratu Taghabun. Na Suratu Taghabun hii ataisoma mara ngapi Luqman? Herufi zake ni lam, kuna kaf, kuna mim, kuna alif, kuna nun. Yani ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii itasomwa mara 10. Kwa hiyo Luqman, sura yako utaisoma mara 10. Bwana Luqman utaisoma mara 10 kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo utasoma 10 mara 10. Kama utaamua kusoma siku moja, soma 10 mara 10 hapo ulipo mtaani kwako. Kama wewe unaweza kusoma, soma mwenyewe. Kama hauwezi kusoma, basi mtafute mtu akusomee au watu wakusomee. Tena itapendeza sana wakawa angalau watu 10, ili wakakusomea kwa haraka kwa muda wa siku moja, mambo yanakwenda kukaa sawa inshallah. Kama wewe mwenyewe unaweza kusoma, basi utaisoma mara 10 asubuhi moja au usiku mmoja au mchana mmoja. Kesho tena utasoma mara 10, kesho kutwa mara 10, mpaka itimie kwa muda wa siku 10. Alafu utaisoma katika hayo maji yako, utayachanganya na maji ya marashi, utakwenda kuchanganya na maji katika ndoo yako ndogo, kisha utakuwa unatumia kunywa pamoja na kukoga inshallah mpaka yatakapokwisha. Tumia kwa muda mrefu tu, hata kama ni mwezi, miezi miwili mitatu, we tumia inshallah. Siku 21 zikitimia, endelea kutumia zaidi ya hapo inshallah. Lakini hii ni kwa mtu mmoja tu aliyehusika na hiyo sura, sio tena aje mtu anaitwa Amina naye atumie hiyo hiyo, kwa sababu atakuwa anatumia maji yenye asili ya Luqmani, sio ya Amina. Huyo inakuwa haimuhusu inshallah. Tunatoka kwa Luqmani tunakwenda kwa ndugu yetu mwingine ambaye huyu anaitwa Fatima, mama yake anaitwa Hamida.
Fatima, kama upo unatusikia, insha Allah biidhnillahi alkarim, jina lako sura yako inatakiwa kufanyika ni Fatima. Sura yako tumepiga hesabu tumepata fe ni 80, alif ni 1, toe ni 9, mimu ni 40, ta marbutwa ni 5, he ni 5, mimu ni 40, ye ni 10, dali ni 4, alafu ta marbutwa tumepata ni namba 5. Kisha hapo hesabu zetu kwa ujumla tunapata 190. 190 kukompea na Qur'ani tunapata 76. Unatakiwa usomewe Fatima sura ya 76. Sura 76 ni sura gani? Suratul Insani, sura ya 76. Yallah, Suratul Insani. Suratul Insani, yes, ndio hii kweli, ni sahihi, ni hii Suratul Insani, na ambayo ni hii inayosoma kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Hiyo ndiyo sura ya ndugu yangu, dada yangu, dada Fatima, ambaye mwenye mama yake anaitwa Hamida. Inshallah wewe dada Fatima sura yako utaisoma mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na wewe kadhalika hesabu zako za jina lako zipo 10, nawe sura yako utaisoma mara 10 inshallah, kwa utaratibu tuliouelekeza. Jina la mwisho nakwenda kulipata jina la Amina bin mtoto wa Mariam. Amina mama yake ni Mariam, ambapo tumepiga hesabu ni kwamba tunakwenda alif ni 1, mimu ni 40, nuni ni 50, ta marbutwa ni sawa sawa na namba 5. Tunakwenda mim tena 40, tunakwenda re ni 200, tunakwenda ye ni 10, tunakwenda mimu ni 40. Hapo jumla tunapata 386. 386 ukikompea katika Qur'ani tunakwenda kupata sura yake ni sura ya 44. Sura ya 44, sura ya 44 katika Qur'ani. Yes, sura ya 44. Sura ya 44, je, ni sura gani hii? Sura ya 44 tunakwenda kuiangalia. Sura ya 44 tunapata ni Suratu Dukhan. Yallah, 44 ni sahihi? Ndiyo, Suratu Dukhan, sura 44, Suratu Dukhan, ambako inasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin, mpaka mwisho wa hii sura, Suratu Dukhan. Sasa hii Suratu Dukhan ataisoma mara ngapi huyu Aminat? Amina ataisoma mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ataisoma mara 8. Kwa hiyo Amina utakwenda kuisoma sura yako ni mara 8 kwa muda wa siku 8 kwa uwezo wa Allah, au 8 mara 8. Insha Allah biidhnillahi alkarim, mambo yatakuwa yako safi na salama. Naam, sasa tunakwenda kurudi kwa huyu dada yangu ambaye si mwingine bali anaitwa Nafisa. Huyu Nafisa hesabu zake tunaomba tuzirudie kwa haraka haraka. Nafisa hesabu zake tulikuwa tunapata 70 na hesabu zake tulikuwa tumepata 1115. Kwa nini tulikuwa tumeacha ta umarubutwa? Kwa 1115 jumlisha 5 tunapata 1120. 1120. Haya, tunakwenda tunatoa hapo, Allahu akbar. Naam, tutakwenda mpaka tunatoa 114, tunapata hiyo, toa 114, tunapata jibu lake insha Allah. Naomba kila mmoja azifanyie kazi hizi hesabu. Aidha, kama unaweza kupiga hesabu mwenyewe piga, ili mradi uweze kupata majawabu yaliyokuwa mazuri.
alafu tuweze kukusaidia sura yako ni sura gani. Hii ni njia nyepesi kabisa ambako inaweza ikakusaidia insha Allah biidhnillahi alkarim. Ni njia nzuri ambayo ukiifanya itakunusuru na itakuokoa na majanga na matatizo na zahma mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunapata hesabu za huyu Nafisa, anatakiwa asome Alam Nashrah. Sura yake ni Alam Nashrah, aisome mara ngapi? Mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tunarudia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo huyu Nafisa anatakiwa aisome mara 9. Anatakiwa aisome sura yake mara 9. 9 mara 9 insha Allah biidhnillahi alkarim. Alam Nashrah ni sura moja very simple. Kama wewe unajua kusoma Qur'an ni kasura kadogo sana. Insha Allah nenda kakasome dada yangu, dada Nafisa, mambo yatakuwa safi na salama insha Allah. Kufikia hapo darasa letu la leo naomba liende likaishie hapa, ila kwa wale watu ambao wanahitaji kusomewa wanifate WhatsApp, tutazungumza. Tunao vijana wetu wa kusoma. Kama uko popote pale tutakutumia maji yako ambayo tutakayekuwa tumeyasomea. We kazi yako itakuwa ni kwenda kuchanganya tuna yale maji ya kutosha na kuweza kufanya kazi yako insha Allah. Msione tumeenda kwa muda mrefu sana, tumetumia kipindi muda mrefu kwa sababu majina leo tumeangalia ni mengi, lakini kuanzia kesho insha Allah naomba majina yasiwe zaidi ya 5. Ukiwa umewahi namba 1, 2, 3, 4, 5, majina mwisho 5 tu. Ukiwa una comment angalia, ukiona yamefika majina 5 tafadhali usiweke jina lako, bali wewe soma au comment mambo mengine insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba tumemaliza katika siku hii ya leo, na walillahi alhamdu tutaendelea katika masiku mengine. Hii tumetoa elimu, naomba endelea kufuatilia elimu hii ili mradi uweze kunufaika nayo na iweze kukunufaisha elimu hii. Kadri tulivyochambua haya majina, basi na wewe ingia kuyasikiliza majina haya, namna tunavyoyachambua, kuna kitu ambacho utakachojifunza inshallah. Kama haujasubscribe katika chaneli yetu, naomba ukasubscribe. Nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia ilmaruf kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.